Kwa hiyo hapa tunapeleka miili hospitali kwa ajili ya kuhifadhiwa. Pole sana.
Dunia, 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 dunia imenielemea. Dunia, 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 dunia imenielemea.
Tupo Katoro Geita leo hii kwa ajili ya kuhakikisha Toyota IST inamfikia Jafet Aaron. Hongera sana kwa ushindi.
Asante. Ndio siku hiyo mkanipigia simu kaniambia kwamba nimeshinda gari.
Ile siku Maulid anajitambulisha kwamba mimi ni Maulid Kitenge na wewe ndio nakutangaza mshindi, ilikuwaje kwaje? Nakumbuka ulisema unatamani uvue nguo.
Nilipokea vizuri sana. Hiyo siku nilifurahi sana na nilifurahi na sikuamini kama ni ukweli.
Website ni www.pmbet.co.tz.
Karibu.
Asante. Nimeelekezwa kuna miili miwili imeletwa hapa, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuona daktari.
Okay, pole. Madaktari wapo wanamalizia postmortem, ila nilikuwa nakuomba usubiri pale, wakitoka nitakupa majibu kamili.
Sawa.
Neno ningejua huja mwisho wa safari, na nisingefanya ikisha kukuta ajali, ningejua wajibu wangu.
Kwa balozi mzuri sana wa kuelekeza matumizi ya programu ya Jamison. Je, unaweza kunielekeza kidogo?
Bro, kwa nini hapana? Kikubwa tu uwe na simu yako ya mkono. Marafiki, hii siyo ya mzaha. Dola 190 ndani ya dakika chache tu, na mtu yoyote anaweza akafanya hivi. Na hizi hapa ndio tathmini halisi kwa watu ambao wamefanikiwa kupitia Jamison. Unataka kujua imewezekanaje? Tazama kwa makini na kuonyesha sasa hivi. Hii hapa mikononi mwangu ni software ya kipekee ya Forex ya Jamison. Nimechagua euro kwa USD na inaonyesha kuwa bei itapanda. Kwa hiyo sasa nabonyeza kitufe cha up ili kuwekeza dola 10. Boom! Trade ya kwanza, faida ya dola 19. Hebu tujaribu kwanza nyingine tu. Wakati ni ule ule, euro kwa USD bado inaonyesha kupanda, lakini safari hii sasa naingia kwa dola 60 ili tuone kitakachotokea. Ushindi mwingine dola 115.20 ndani ya dakika chache tu. Ni usahihi wa hali ya juu kabisa. Ndani ya dakika chache dola 120 tayari zimeshatolewa. Naamini hutokosa fursa hii. Sasa kwa ajili ya wafuasi wangu pekee, Jamison anashiriki software yake na upatikanaji wa community ya VIP bure kabisa. Fuata hatua hizi tatu rahisi. Moja, bofya link iliyopo kwenye maelezo ya video kujiunga na Telegram ya Jamison. Mbili, bonyeza start na mtumie Jamison ujumbe. Tatu, kila mtu atakayefuata maelekezo yake atapata software hii ya kipekee. Mia ya watu waliobahatika kwenye community ya Jamison tayari wanapata kipato kikubwa. Angalia hizi review zote. Jamison anashiriki fursa hii kupitia Telegram. Jamison anashiriki fursa hii kupitia Telegram pekee na hakuna mahali pengine. Na kama bado huna Telegram, sasa huu ndio muda wako.
Vipi dada, imekuwaje?
Alinibeba kwa nguvu, akanileta mpaka hapa, akanilazimisha kunibaka.
Amekubaka?
Ndiyo.
Mbona huku kijijini kwetu hamna tabia kama hizi? Ni nani huyo?
Ni ule mkaka Anauza mboga mboga pale shambani.
Sio mjukuu wa mzee Kavumba?
Eh, ndo huyo huyo anajiita Kavumba.
Kumbe kijana ni mshenzi huyo eh? Dada, sasa pole. Sasa hapo cha kufanya uinuke twende kwa mwenyekiti. Hili swala hatuwezi kulikalia kimya, lazima tumshtaki. Inuka dadangu.
Shule inayofunza mema na mabaya ndo dunia. Wajuaji na wapumbavu wa moo dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, wasindikizaji, wapambanaji wa moo. Hey, yeah. Hii ndo dunia bwana. Hey. Nikisema
We kaka vipi? Hebu achia mzigo wangu wewe.
Tulia kwanza wewe. Vipi kuhusu nini? Yaani hii ruti mimi huwa nakuja kwa shilingi 5,000, unanipa shilingi 3,000.
Hivi wewe kaka una matatizo eh? Hujanifikisha sehemu ninapoenda, sijui bodaboda lako limezima, alafu unaniambia kwamba niongeze hela. Hivi wewe kaka una shida gani wewe? Kama unataka niongeze hela nifikishe ninapoenda. La sivyo siwezi kuongeza hela hapo. Hebu achia mzigo wangu bwana.
Wewe. Usiniletee ulembo kwenye kazi yangu, sawa? Yaani mimi nachomwa na jua huko, ubongo unavurugika na kosokoswa na magari. Wewe. Yaani wewe dada hapa huondoki. Huondoki mpaka unipe shilingi 5,000. Wewe mwenyewe umeelewa mazingira kwamba pikipiki limeishiwa mafuta. Unataka nifanye nini? Nikubebe? Nikubebe? Gengeni kwako hapo? Wewe mbona mkorofi sana? Oya. Nataka hela yangu.
Hivi wewe kaka unanijua vizuri? Mimi mwenyewe ninaijua hela kama ambavyo unaijua wewe. Umenielewa eh? Alafu usione, yani usinione mimi ni mgeni huu mtaa huu wananielewa vizuri. Nitakuitia kelele za mwizi hapa. Yaani tena nitakufurumusha hapa wewe. Nadhani hunijui vizuri. Achia mzigo. Acha. Mpuuzi mmoja wewe. Sijui yuko wapi huyu. Mdeme. Mdeme. We Mdeme.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie hamuwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani.
Mr. Manyanya, pole. Najua unapitia wakati mgumu sana kwa sasa, lakini kitu ambacho naamini kwamba wewe ni mwanaume na unaweza ukalibeba hili. Tulikuwa postmortem kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa nini ambacho kimetokea. Majibu tuliyopata, hawa watu wameuawa. Wamefanyiwa suffocation. Kuna namna ambavyo imefanyika kuwakosesha hewa. Hii imepelekea vifo vyao. Kwa sasa tutaendelea kubaki na miili hapa mpaka pale polisi watakapojiridhisha na kutoa ruhusa kwa ajili ya maandalizi ya mazishi. Kwa hiyo pole sana Mr. Manyanya.
Neno ningejua huja mwisho wa safari, na nisingefanya ikisha kukuta ajali. Ningejua wajibu wangu, nisingekutana na hili. Kwa kiburi cha moyo wangu nimeuzofisha mwili. Dunia, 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 dunia imenielemea. Dunia, dunia, dunia.
Nesi, yaani kama sijakuelewa unamaanisha au sijasikia vizuri?
Ndio hivyo mama, naomba ujikaze.
Manyanya, ni kweli alichoongea nesi? Manyanya. Ah ah. Mm-mm. Sio kweli eh? Si eti eh? Sio kweli. Amna. Eti baba. Jamani Mati. Mati, Mati mwanangu Mati. Mati mwanangu Mati. Mati umempata baba yako.
Kingine
Na ligodoro.
godoro achana nalo. Huko tunapoenda huko tutapambana na tutapata lingine.
Ila Mudi, kwani tusiondoke kesho asubuhi? Huoni sasa hivi usiku ni hatari?
Yaani hapa nilipo nipo kwenye hatari, lakini wewe unachukulia poa, hujui kitakachonikuta. Hapa nilipo mimi nafanya kama tunatoroka na kutorosha wewe na hatujui tunaenda wapi. Kwa sababu ukisema tuondoke hapa asubuhi, alafu kila mtu anakuja kutuona kweupe, hii ni hatari ujue. Kwa sababu kila mtu ananijua mimi na anakujua wewe ni mwanafunzi. Au kama vipi mimi nikuache? Ubaki hapa au uende kwenu. Lakini kama ukijua mimi lazima niondoke.
Ah, mimi nataka kwenda na wewe.
Basi tulia, acha mapepe. Picha naliendesha mwenyewe.
Mudi. Mudi, naitwa huku.
Oa,
unaitwa huku.
Na nani?
Abitausi anakuita mara moja.
Sikia, we tangulia, mimi nakuja, mwambie nakuja.
Hapo achapu.
Mudi, subiri kwanza. Hivi sasa hivi tunaenda wapi? Unajua mimi sina amani. Usiku kama huu tunaenda wapi sasa hivi?
Oa, sikia. Kama umechagua kwenda na mimi, basi unatakiwa unifuate popote pale ninapoenda. Haina haja ya kuuliza maswali, oh sijui tunaenda wapi na kuaje. Si unanielewa? Wewe kama unaniamini, nifuate. Mimi sina muda tena wa kubembelezana. Jibu ni moja. Unaenda, unabaki.
Shule inayofunza mema na mabaya dunia, wajuaji na wapumbavu wa Mungu.
Naenda.
Dunia, anguko lako ni kicheko.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
Wewe mwanamke, kwa nini unanifuatilia? Na hapa umeniitia nini? Yaani umenilazimisha nitangaze majibu ya uongo. Na nilikubali kufanya upuuzi wako ili tuachane kwa amani. Lakini cha ajabu nashangaa kwamba kwa nini bado unanifuatilia? Na tulikubaliana kabisa kwamba nikimaliza kufanya kazi yako utafuta huo uchafu wako kwenye simu yako na utaniacha na maisha yangu na utaendelea na maisha yako. Lakini kwa nini bado unanifuatilia?
Kwa sababu kazi yangu bado haijaisha. Yaani ndo kwanza imeanza. By the way, hongera. Maana kazi ya kwanza umeifanya vizuri sana. Kwa hiyo sasa hapa unachotakiwa ni kuwa mpole tu na unisikilize nini nataka na ufate. Na kama ukijitia kichwa ngumu, picha ninazo, video ninazo, na sizifuti mpaka utakapomaliza kazi yangu.
Kwani unataka nini? Na kama kuhusu issue ya mahusiano, mimi na wewe tulikubaliana. Nikakulipa pesa, tukadate na ukaniambia kwamba utaniacha niendelee na maisha yangu na wewe nikuache utafute mwanaume mwingine. Sasa kwa nini unanifuatilia au bado unanitaka?
Hivi aliyekwambia mimi nilikuja kwako kwa ajili ya mapenzi ni nani? Bro, mimi sikuja kwako kutafuta mapenzi. Yaani kiasi kwamba mpaka nafikia hatua ya kujizalilisha na kutongoza. Sio kwamba nilikuwa nakupenda sana, ila tu nilikuwa na ajenda zangu, na ndo hizi ambazo naelekea kuzitimiza. By the way, usichokijua Lamso, mimi sina shida na wewe. Yaani wewe kwangu ni mtoto mdogo sana, kiasi kwamba ningekuwa na issue na wewe wala nisingehitaji kutumia nguvu kubwa kiasi hiki. Mimi shida yangu manyanya.
Na nimeamua kukutumia wewe kwa sababu wewe ni mtu pekee ambaye upo karibu sana na Manyanya. Na ni mtu anakuamini kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo sasa, kwa usalama wako ni lazima ufanye kazi yangu, iwe kwa kutaka ama kutokutaka.
Sasa kama issue ni kuhusu Manyanya, kwa nini usidili na huyo Manyanya, unaendelea kunifuatilia maisha yangu? Ugomvi wako wewe na Manyanya mimi unanihusu nini? Yaani unaniingiza kwenye uadui ambao sijui hata umeanzia wapi, unanifuatilia kwa nini?
Bro. Taratibu. Hivi unajua kama huu mchezo hautaki hasira? Sasa wewe ukiendelea kujifanya sijui una hasira, sijui umepaniki, oya, zitakugharimu. Hizo hasira zako zitakurudia mwenyewe. Wewe unachotakiwa tu hapa ni kunisikiliza, kwa sababu hauna namna. Yaani safari hii nimekushika pabaya. Kwa hiyo basi, ili ubaki salama wewe na familia yako, ni lazima tumalizie kazi yangu. Nisikilize kwa makini Lamso. Inatakiwa uende polisi. Nenda polisi kawaambie una wasiwasi huenda Manyanya ndo amehusika kwenye kifo cha familia yake. Kwa sababu mara ya mwisho alikuja hospitalini na ukampa majibu kwamba mtoto huenda sio wa kwake. Hivyo una mashaka pengine baada ya yale majibu alipatwa na hasira na kuamua kuwaua. Ukishafanya hiyo kazi yangu, mimi na wewe tutakuwa tumemalizana.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea.
Marafiki, na wakumbushe Jamison kwa sasa anatoa software yake ya Forex bure kabisa, lakini kwa muda mfupi tu. Usipoteze nafasi hii kama umeshawahi kutamani kupata kipato kwa kutumia tu simu yako. Fuata link iliyopo kwenye maelezo ya video au comment iliyopiniwa. Zingatia maelekezo ya Jamison na pata software yako kabla haijaondolewa. Chris Bando ni kitonga mno. Oya. Yaani ukiwa na line ya Halotel tu unapata GB 10 kwa gharama 10,000 tu na kuendelea. Lakini pia usisahau GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu kwa muda usiyepungua miezi 8.
Sisi tunamwamini. Wewe unasubiri nini? Eh? Utaratibu uko hivi, unalipia then ndio unaungwa. Kwa uaminifu mkubwa jamani. Chris Bando ana namba 4, lakini sisi leo tutatumia namba 2 tu. Hizo namba ni hizi: 0717 04 80 48.
Yeah.
Then utapiga tena kwa namba nyingine 0785 73 63 61. Make sure jina linatoka Christopher Ruoga. Jamani, Chris Bando ni hivi.
Kitonga mno.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia ino dunia, dunia ino dunia.
Yeah, hii ndo dunia bwana. Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa. Ah, nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa. Mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi. Bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia.